Hii ni Habari Kwanza.
Naitwa Mwalimu Frank Isaya Mahenge, ni mkuu wa shule wa Isimila Sekondari, iko halmashauri ya wilaya ya Iringa. Pia ni mwenyekiti wa wakuu wa shule TAHOSA Tanzania. Kimsingi kikao hiki ni kikao cha kikatiba cha ngazi ya mkoa. Tuna vikao viwili katika ngazi ya mkoa. Hiki ndio kikao cha kwanza katika mwaka. Katika mwaka huu tunategemea tuwe na malengo makubwa hasa ya kuinua taaluma, kulinda na kujali maslahi makubwa ya walimu na taasisi ambazo tunaziongoza. Ili kuinua taaluma katika shule zetu, tuna mikakati kadhaa. Moja ni kusimamia kwa ukaribu kabisa kabisa ufundishaji, lakini pia kutoa mitihani kwa wanafunzi. Kutoa mitihani maana yake ni kufanya tathmini ya ufundishaji na ufundishwaji wa watoto wetu. Kwa hiyo tunayo mitihani kadhaa. Tunayo mitihani kwa ngazi ya shule, lakini pia tunayo mitihani kwa ngazi ya wilaya ambayo inaunganishwa na wilaya, lakini mwisho wa siku katibu tawala mkoa hutengeneza mtihani wake mmoja ambaye anausimamia katika shule zote za mkoa. Lakini pia tunao vikao vingine mbalimbali ambavyo vinaangalia maslahi ya walimu, hasa tunapopata majanga mbalimbali ya kuuguliwa, kufiwa na pia kustaafu. Lakini pia TAHOSA inafanya mambo mengine muhimu zaidi ya kuona kwamba walimu tunaowasimamia katika mashule wanapata mafunzo katika kozi ambazo tunaita TDMs.
Naitwa Yusufu Joseph Mwagala, mwenyekiti wa wakuu wa shule wa mkoa wa Iringa. Leo tumefanya kikao chetu cha kwanza cha kikatiba cha TAHOSA, ambapo katibu tawala ametupa kibali cha kufanya mkutano huu. Na katika mkutano huu katibu tawala alimtuma mwakilishi wake ambaye ni afisa elimu wa mkoa kutoa maelekezo ya serikali, na katika maelekezo hayo amesisitiza sana kuhusu utendaji kazi wa viongozi, usimamizi wa miradi ambayo inakuja mashuleni kwetu, usimamizi wa wanafunzi, usimamizi wa taaluma, usimamizi wa nidhamu. Lakini pia amesisitiza sana kuwa na umoja na kufanya kazi kama timu ya uongozi katika mkoa. Ameshauri sana kuwasimamia sana wanafunzi wetu na kuboresha matokeo yetu katika mkoa, na kwamba pamoja na nafasi nzuri tulionayo katika mkoa wa Iringa katika mitihani ya form 2 na form 4, lakini bado kidato cha sita tuko nyuma kidogo, na amehamasisha kwamba tufanye kazi nzuri ili tuingie katika nafasi 10 bora katika mtihani hiyo pia. Katika kutekeleza haya tumejipanga kufundisha wanafunzi wetu na kumaliza muhtasari mapema ili tuwe na muda mwingi wa kufanya mazoezi. Lakini pia tumekubaliana kwamba tutakuwa na mitihani ya pamoja katika mkoa, kwa maana kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano ambao tutafanya kama mkoa. Lakini pia tumekubaliana kwamba tutakuwa na mitihani kutoka nje katika mkoa wetu, na tumekubaliana kabisa kwamba walimu wetu tutawakusanya pamoja ili waweze kugawana uzoefu katika kujadili mada mbalimbali ambazo wanadhani kwamba zina changamoto, na tumepanga kuanza wiki lijalo tarehe 6, 7, 8 na 9.
Naitwa Mwalimu Marco Shayo, mkuu wa shule wa Regina Pacis Mufindi. Leo kama ulivyoona kinaendelea kikao cha wakuu wa shule, umoja wa wakuu wa shule mkoa wa Iringa, ambacho kinaendelea kinafanyika hapa makao makuu ya wilaya ya Mufindi. Nia hasa ni kwenda kuweka mikakati mbalimbali na kwenda kuanza kuitekeleza. Kama ulivyoona wakuu wa shule, kwa sababu ya uchungu wa kwenda kuinua taaluma za watoto huko mashuleni, basi huwa tunakutana, tunakaa pamoja, tunabadilishana uzoefu, tunapeana mbinu, lakini pia na kuweka mikakati. Lakini pia tunawaalika viongozi wetu wa serikali watupe miongozo. Kama afisa elimu mkoa umemuona hapa amekuja kutoa mwongozo, lakini pia na viongozi wengine wa serikali. Kwa hiyo afisa elimu mkoa ameshatupa mwongozo na maagizo ya kiserikali yanayotakiwa, na sasa kutoka leo hapa wakuu wa shule wote tunaenda kwa ajili ya kuanza kutekeleza yale maelekezo yote tuliyoagizwa na serikali kwa ajili ya ustawi wa taaluma za watoto wetu.
Hii ni Habari Kwanza.